Tujifunze sasa namna gani ya kuomba. Tumeshaona kwamba ni kwa nini tunatakiwa kuomba. Je, tunatakiwa kuomba siku gani? Kwa wakati gani? Kuna wakati fulani tunatakiwa kuomba. Je, kuna wakati fulani hatutakiwi kuomba? Tutakwenda kusoma habari moja kutoka kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendea endea akisema, nipatie haki yangu, nipatie haki na adui yangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Luka sura ya 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 7. Tumeona jinsi ambavyo habari moja ya mwanamke huyu aliyekuwa mjane na kadhi jinsi ilivyokuwa, kwamba huyu mwanamke alikuwa anahitaji haki yake, akawa akimwendea endea. Manake alikuwa anaenda leo, kesho anarudi tena, asubuhi anaenda, jioni anarudi, mchana tena anaenda. Akasema sitaacha kwenda mpaka nipatie haki yangu. Tena anasema kwamba japokuwa hajali watu wala hamchi Mungu, ila nitamwendea endea. Na yule kadhi alipoona yule mama anamwendea mara kwa mara, akasema kwa sababu mama huyu ananiudhi, nitampatia haki yake. Na Mungu anauliza, je, ikiwa wanadamu wanaweza kuwapatia watu vitu vizuri, Mungu si zaidi? Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapozungumzia jambo la kuomba, inatakiwa kuwa ni tabia. Maombi yanatakiwa kuwa maisha. Mungu anataka watu wanaomwendea endea. Anataka unapoomba uende leo, uende tena kesho, kesho kutwa uende. Na tukijumlisha hayo yote tunarudi kwenye point moja kwamba maombi yanatakiwa kuwa maisha ya mtu. Kila siku unapoamka lazima uhakikishe kwamba kwenye masaa 24 ya siku moja unaweka ratiba ya kuomba. Na usiwe na visingizio. Fikiria habari ya huyu mwanamke mjane. Angekuwa na visingizio anasema niko busy, nikijisikia nitaenda kwa huyu kadhi kudai haki yangu. Unafikiri huyu kadhi angempatia? Kwa sababu kigezo alichokiangalia huyu kadhi kumhudumia huyu mama, alisema ananiudhi, ananijia mara kwa mara. Huyu mama nimeshaona kwamba hataacha, nisipompa hataacha. Hali kadhalika ndivyo inavyopaswa kuwa kwenye maisha yako. Unatakiwa kuwa mtu wa kumwendea endea Mungu mara kwa mara. Unatakiwa kuwa ni mtu ambaye unaomba mara kwa mara. Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, neno la Mungu linasema ombeni bila kukoma. Kumbe kuomba kunatakiwa kuwa ni tabia, ni mwendelezo, ni kitu ambacho hakikomi, ni kitu ambacho hakina mwisho. Unatakiwa kuomba bila kukoma. Hakikisha siku haipiti haujaomba. Kwa sababu gani? Maombi inatakiwa kuwa tabia. Maombi inatakiwa kuwa maisha. Na kitu ambacho nataka ujifunze na kupa angalizo, usimwombe Mungu kwa sababu una shida. Kumbuka kwenye maombi, maombi ni ushirika kati ya mtu na Mungu. Hivyo hata kama ungekuwa we ni mzazi, fikiria mtoto wako kila anapokufuata anakuomba fedha tu kula. Hajawahi kufuata kukusalimia, hajawahi kufuata kukujulia hali, lakini anakuja tu kwa ajili ya kuomba fedha tu, kuomba fedha. Itafikia wakati utamwambia mwanangu usirudi tena. Tulia kwanza, sasa hivi sina. Huko kuna wakati atajitokeza utasema sina, kwa sababu unajua tabia yake kwamba kila anaponijia anahitaji hichi kitu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kuomba kwa sababu ni ushirika wetu sisi na Mungu, na sio kwa sababu tu tuna shida, ni kwa sababu ni maisha yetu, kwa sababu tunampenda Mungu, kwa sababu tunahitaji kupata muda wa faragha na Mungu, tunahitaji kupata utulivu na Mungu. Tumeona kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 kwamba Yesu alikuwa anatoka anaenda mahali pasipokuwa na watu, Anaomba. Kwa hiyo maombi yanatakiwa kuwa ni tabia, maombi yanatakiwa kuwa ni maisha. Utakapofanya hivyo, Mungu ataingilia kati kwenye maisha yako na atakufanyia mambo ya ajabu.